Mzee wa Simba. Tuko vizuri mzee?
Siko sawa.
Tuko sawa.
Siko sawa.
Lakini si tumekubaliana mpira una matokeo matatu kaka.
Sisi tulikuwa tuna matokeo moja tu la kutokucheza dabi. Basi.
Sasa kimewakuta nini mpaka mnaleta timu?
Mimi na wewe ndo hatujui, tumuulize Murtaza Mangungu na genge lake.
Nyinyi si ndio wenye timu kaka? Unaniulizaje mimi kaka?
Pamoja na hayo, lakini kuongea ukweli wametukosea sana mashabiki wa Simba na mashabiki wote kiujumla. Kwa sababu si tunaamini kwamba tamko la mtandao au tamko la timu linatokana na uongozi, sio Ahmed Ally, sio Rabaham, sio nani. Lakini kilichotokea wao wenyewe wameamua kwamba kwa nini kwanza wamekaa kimya, alafu mwisho wa picha kaja kusema kwamba mechi ipo. Hilo ni jukumu la kwanza kwamba ametukosea na haijastahiki sisi tuje. Ni vile tu tayari tuna nembo, tuna kadi za wanachama, hatuwezi kuiacha timu yetu kwa sababu Mangungu sio timu yake. Ni timu ya mashabiki na wanachama. Anaweza akatoka Mangungu akaongoza Ibra, anaweza akatoka Ibra akaongoza Haji. Kwa hiyo haya ndio maisha ambayo sisi tunayoishi. Lakini pamoja na yote bado ukweli haupingiki kwamba Yanga bado ni timu bora kwa sasa hivi na hilo hatuwezi kulikataa. Yaani mimi binafsi siwezi kukaa sasa hivi nikapinga. Unaweza ukapinga, utapinga kwa lipi? Mechi 5 mfululizo na kudunda. Yaani tumezidi kuwa zaidi ya uji wa vitumbua kaka.
Kaka, lakini hii mechi Ahmed Ally aliposti jioni fulani hivi akasema kwamba Yanga walishindwa bwana kufanya promo na mechi iliwadodea. Kwa hiyo ndio maana sababu ilikuwa ni hiyo, kuto kuwapa promo. Yaani issue ya kusema ni kuto kuwapa promo kaka.
Pamoja na kusema hajawapa promo kwa sababu yote anatokea, pamoja na kutokuposti chochote bado uwanja utapata tu mashabiki. Mimi nilikuwa naamini kwamba ndio wamedololesha dabi, lakini pamoja na kuidololesha dabi, nani ambaye kapata hasara kwa leo? Kwa sababu wao wamedololesha dabi, lakini pamoja na hayo yote tumekosa matokeo. Na kuongea ukweli bwana, wametudisturb basi. Yani sisi kama mashabiki inabidi tudisturb sana. Yani mimi mwenyewe kama mimi naumia kwa sababu ya kitu kimoja. Naumia kwa kufungwa mara 5 mfululizo, naumia kwa kukosa ubingwa, kwa sababu kama ingetokea tungemfunga Yanga tungekuwa champion. Lakini sasa hivi mpaka sasa hivi tunajivunia na kitu gani? Tume progress kidogo kwa sababu tumecheza finali ya CAF. Lakini pamoja na hayo yote huoni kwamba kuna mabadiliko makubwa. Mabadiliko yaliyotokea ni kuvuka pointi za msimu uliopita. Hazijatusaidia kuwa mabingwa. Maana yake tupunguze ujanja, tuinvest, tulete wachezaji. Bila kufanya hivyo kaka, Yanga atakuwa bingwa mpaka hata 2050. Kwa sababu sikufichi, wametuacha mbali hata kwenye pitch. Tuongee tu ukweli, utamlaumu mchezaji gani? Wachezaji wote wamecheza kwa viwango vyao, vile ndio viwango vyao, ndio wachezaji wetu wale. Lakini huwezi kusema kwamba Yanga amebebwa, amefanyaje. Umeona waamuzi wameonyesha klasi ya juu kabisa. Sitegemei shabiki wa Simba akamlaumu mwamuzi leo, atakuwa anaukosea mpira. Mpira umeshinda. Kilichotakiwa sisi tukae tukubaliane. Tamko la mwisho, Simba hachezi dabi. Wewe kama ungekubaliana kwamba mimi timu yangu naiweka nyumbani, ungesubiria mamlaka zingesemaje? Ungepokwa hizo pointi fresh, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hizi danadana ni ukweli tangu tarehe 8 kwamba uwezo wetu ulikuwa mdogo tu basi. Clear in short.
Kumbe issue hapo ni uwezo tu basi.
Uwezo bwana mdogo bwana.
Haya mengine yote ni kelele tu.
Kwa sababu mwisho wa picha kilichotokea kiko wapi? Kiko wapi? Yaani mimi bwana nilikuwa yani alo nimeacha kazi zangu nimefanya hivi. Yaani tutakuwa tuji basi uwanjani.
Mimi nimetoka mapema huko ndani huko. Hivi ni chuma mbili tatu.
Kaka mimi hata sijui, lakini mimi ninachojua ni kwamba bwana sisi tumefungwa. Na kama tumefungwa viongozi wetu, hii ndio timu yao, watubadilishie. Tutakuja hii timu watakuja kuishangilia wenyewe. Mimi nakwambia ukweli. Yaani hatuwezi kuja kila siku, yani ni zaidi ya uji wa mchele kaka. Yaani uji wa mchele ndo uji laini laini, ndo sisi. Yaani wewe unazungumza sasa hivi unazungumza kitu gani? Yaani shabiki wa Simba utakaa na shabiki wa Yanga, utaongea kitu gani?
Bwana mara tano tu.
Champions mara 31 sijui mara 4, sisi tumekaa tu kwenye viti. Hatuna kazi ya kufanya. Mara 5 wanatuburuza. Yaani mwaka huu tu washatufunga mara 3. Kaka, huu ni aibu kubwa sana kwetu. Wametukosea sana.
Kaka, msimu huu mmeambulia fainali tu ya shirikisho.
Na hiyo yenyewe ni kwa sababu pia watu wameamua kuicheza. Lakini tofauti na hapo pengine tungekuwa hata mshindi wa 5 sio wa 6. Lakini pamoja na hayo yote, mimi kama shabiki wa Simba na mamlaka wa kuzungumza kwa sababu ni mwanachama pia. Kwa hiyo akitaka kunibishia mtu yoyote pia aje nyumbani kwangu, nitamuonyesha kadi zangu za wanachama, kadi yangu ya wanachama. Siwezi kuzungumza maneno mengi sana, lakini mimi nasema bila kuprogress ya kubadilisha timu yetu, tutakuwa tutazungumza kila siku.
Ndio hivi timu mnaijenga kaka?
Tunaijenga kwenye nini kaka? Kila siku tunafungwa. Kila siku tunafungwa. Mara 5 mfululizo tunapoteza. Hivyo unafikiri wewe sasa hivi tunafanyaje? Hii mijezi mimi nina zaidi ya jezi 50 kaka.
Mimi ndani ya msimu mmoja nanunua zaidi ya jezi 10 na 15. Hii yote ni kwa sababu timu yangu ipate mapato kaka. Nakuja viwanjani, siingii bure uwanjani. Nalipia viingilio. Mimi nasafiri na mafuta, tunatumia mafuta, tunafanya hivi. Hivi vyote ni kwa sababu tunaipenda timu yetu. Basi watujali. Kuna namna nyingine bwana, tumeteleza msimu wa kwanza, tumeteleza msimu wa pili. Tusitengeneze mazingira tukaona kwamba tunamsajili mchezaji fulani, wachezaji wenyewe wakija wanakuwa kawaida tu. Mimi nakwambia Yanga kwa timu walionayo na wanaenda tena kwenye dirisha kubwa la usajili. Alafu Simba wanategemea kwenda kumpiku Yanga. Tunaweza tukachukua hata miaka 5 mpaka 6 kwa sababu sisi wachezaji wetu tumezoea kudakadaka wale wachezaji wa kawaida, wachezaji wa milioni 50, milioni 100. Lakini ukiingia deep sasa hivi Al Ahly anaenda kumchomoa mchezaji sehemu yoyote anayotaka kwa sababu yuko serious na football. Lakini sisi unakuja kushangaa mchezaji anayekuja hapa, ukija kufuatilia mchezaji kama Ateba, Ateba sio mchezaji wa kucheza Simba. Yaani huo ndio ukweli. Pamoja na kwamba ametusaidia hapa alipofika katusaidia, lakini ndio uwezo wake ulipoishia. Tuingie sokoni tulete wachezaji ili tuje tunasi tufurahi. Mimi binafsi bwanangu, mimi sijui nisemeje, lakini wamenistabu sana. Yaani
Tunaenda kwenye dirisha kubwa la usajili. Neno moja tu, neno moja tu kwa tajiri Mo.
Mo zikalie pesa mfuko wa nyuma kaka. Yaani hilo ndio tatizo. Kwa sababu unavobana bana hela mwisho wa picha tunakuja kupotea. Mwaka wa 4 tunakosa ubingwa. Mara 5 mfululizo Yanga anatufunga. Mwisho wa picha, ili wewe uwe champion wa Afrika lazima uwekeze kwanza. Yaani uweze, haiwezekani wewe umetoka huko basi unataka na wewe ubebe ubingwa wa Afrika. Kaka kuna watu yani wachezaji wa Al Ahly wale. Ukija kuchukua wachezaji wawili mpaka watatu wana uwezo wa kubeba hata kikosi kizima cha Simba. Wale wako serious na mashindano. Ndio maana kule umeona wamekutana na klasi ya juu na bado wanabishana naye. Al Ahly anacheza na FC Porto anatoka 4-4, 3-3. Uone kwamba ile ndio klasi ya juu, yani ndio klasi ya kwanza ya Afrika. Wametukosea sana. Inabidi waingie na wao wakachukue mchezaji yoyote. Wao nafikiri hizi nyimbo sasa hivi zinaimbiwa nani? Hizi nyimbo zinaimbiwa nani? Sisi tunaumia.
Bwana pole bwana.
Wao washajifungia kwenye tinted, washaondoka. Sisi tunaumia.
Mmekuja si ilikuwa mnautaka kaka.
Ndio hicho, kwa nini wameleta timu? Kwa sababu tunarudi pale pale. Wangekaa tu sasa hivi Yanga ashapewa pointi 3 ya maisha. Mimi ungenitania na lipi? Umecheza na nani? Pointi 3 umezipata wapi?
Lakini hapa huna ujanja kaka.